Kaamua it's okay. Kwa performance niliyoiona kwa Aishi, naomba nimpe mechi ya FA Cup labda dhidi ya timu ya ligi daraja la pili au la tatu. It's okay, ni maamuzi ya mwalimu. Ujue siku zote hakuna kitu kigumu kwenye football kama mwalimu kuwa na magolikipa wawili wenye class kubwa kuweza kuwatumia. Mikel Arteta alishawahi kuwa na Bernd Leno kwenye class pamoja na Emiliano Martinez. Akashindwa jinsi gani anafanya. Emiliano akaondoka kwenda Aston Villa. Mshindi wa golikipa bora wa dunia mara mbili mfululizo. Mikel Arteta msimu uliopita ana David Raya kwenye performance bora, ana golikipa aliyekuwa na performance bora vile vile Aaron Ramsdale.
Aaron.
Kashindwa kuwahandle wote wawili. Sasa hivi Ramsdale kaondoka. Kwa hiyo ni ngumu sana kuwa na timu ambayo ina magolikipa wawili wenye class kubwa wakaweza kusurvive pamoja. Ni kazi ngumu sana yani.
Ah, bana.
Moja ya sehemu ngumu kwenye football. Ni sawa sawa tu na kuwa na washambuliaji wawili ambao wa daraja la juu wakakubali
Mm.
Wote wanatupia.
kuishi kwenye timu yako. Tumeona Julian Alvarez, kwani alikuwa hapati nafasi Man City? Lakini anaforce kuondoka baada ya kuona kwamba mimi na deserve kuanza mbele ya Erling Haaland.
Alikuwa anapata.
Kwa nini nakaa bench?
Mm.
Kwa hiyo ni ngumu sana kuwa na wachezaji wenye quality kubwa afu wote wanatumika eneo moja.
Lakini Nila, tunaposema huyu Kamara na makosa, lakini hata Manula na makosa yake vile vile.
Yes.
Kwenye crosses Manula sio mzuri.
Mm.
Kama mmefuatilia hicho, Kamara upande wa crosses hana mpinzani kwenye ligi ya Tanzania hii.
Yeah, hilo ni uhalisia.
Yaani hana mpinzani, yani anaziona na anafika sasa zile za juu kwa wakati sahihi. Anachukua mpira ametulia. Kama unataka timu yako icheze kuanzia nyuma, Kamara pia hana mpinzani.
Yes.
Yaani labda Djigui Diarra.
Jigi,
Yeah.
Jigi
Jigi.
Lakini magolikipa wengine wote waliobakia hawa.
ability yake kubwa.
Mm.
Sasa kwa walimu wa kisasa hawa ambao wanapenda kutengeneza mashambulizi kuanzia nyuma, kivyovyote vile, kwa performance alionayo Kamara ile pale, lazima atampa nafasi ya kuanza.
Mm.
Kwa sababu Kamara mtu atakuwa na uhakika kabisa. Wakati mipango imebuma, narudisha kwa golikipa wangu, tunaanza.
Tunarudi kwa kipa eh.
Na ndio maana muangalie hata yeye anapoanzisha mpira, ni mara chache sana kuona amepiga mpira mrefu. Lazima atauchukua, atapasia kushoto, atapasia kulia, mabeki wake waanze kucheza na wao wenyewe wanakuwa wanajiamini kabisa, bwana, tuna mtu pale, sisi tukimrudishia mpira lazima ataenda ku receive
Mm.